Waga unachukua muda gani hasa kuanzisha mahusiano mengine ukiachana na mtu? Unachukua muda gani hasa?
Sijajua kwa sababu sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Hujawahi?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Tokea uzaliwe?
Sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano.
Kweli?
Yeah.
Maana wewe ni fresh kabisa.
Sijui, lakini sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ushakuwa kwenye nini?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa.
Umjui mwanaume.
No.
Umliu.
Yes.
Sasa ndio maana unataja bilioni eh? Ndio miongoni mwa sifa ambazo pia
Yeah, thamani yangu. Yeah.
ina maana atakuja na bilioni pia kutana na mwanamke ambaye bado kabisa. Ningekuwa wale wanaita kigori si ni nini sijui wanawaita wenye majina yao kwa Kiswahili.
Maybe.
Maybe.
Yeah.
Oh. Umeweza vipi hasa kuvumilia mpaka umri huu? Naamini pia vishawishi ni vingi pia.
Uamuzi. Yeah. Na pia kujiona wewe heshima yako. Mimi najiheshimu sana, najijua thamani yangu, na maana mpaka leo hii naweza kuhandle kwa hivi nilivyo.
Kati ya Diamond na Harmonize, yupi unaweza kukaa na ushikaji naye? Karibu.
Diamond.
Diamond.
Yeah.
Kwa nini Diamond?
Awe anajua kudekeza mwanamke.
Kudekeza.
Yeah. Awe anajua thamani ya mwanamke. Awe anajua jinsi ya kumfanya mwanamke awe na furaha wakati wote. Yeah.
Pesa hata asipokuwa nayo.
Pesa sio muhimu sana. Yeah.
Awe mrefu awe mfupi.
Of course awe mrefu kunizidi mimi. Yeah.
Wanasema mwanaume labda yuko mbinguni. Kuna kipindi uliwahi kuweka wazi kwamba ndoa yako ama mtu akitaka kuoa wewe aandae mahali ya kueleka kweli yani. Na iliwashtua watu wengi wakaanza kujiuliza Aggy vipi hasa? Ulifanikisha na ilikuwa ni kiasi gani hasa kwa mtu unaweza kumkumbusha pia, je, ashapatikana huyo mtu sasa hivi ama still bado na search?
Nilisemaga mtu atakayeweza kunioa mimi basi atanioa kwa thamani ya BILIONI 1.
Bilioni.
Yes.
Si nyumba ya mtu hiyo.
Yes.
Nyumba Mwijaku hiyo imepelea tu point 3 hiyo.
Yeah, kwa sababu ya thamani yangu, unajua ya thamani ya mwanamke ndio ambacho mimi nakiangalia zaidi. Kama mtu unaona thamani ya mtu fulani, nataka kuwa na AGGY BABY, ana thamani fulani na watu wapo wanaweza kutoa hizo hela. Unajua kwa mtu anaweza kushtua kwa sababu anaona ni hela nyingi sana, lakini kwa mtu ambaye anataka kitu special kwa mtu fulani, hiyo ni hela ya kawaida sana.
Unahisi una kitu gani tofauti kwako, tofauti na wanawake wengine mpaka u deserve hiyo BILIONI 1?
Yeah.
Unaona mimi atapatikana.
Naamini.
Wanakuja kuja labda ile wanasema bwana wanaishia kwenye 500 au still bado kabisa bado.
No, wapo wanaishia mpaka kwenye milioni 700, lakini still bado hajafika.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV, karibu sana kwenye exclusive interview bana. Leo niko na mdada ambaye pengine unamuona ona sana kwenye mitandao na mambo mengi tofauti tofauti sana, lakini sasa hivi nimeamua kumtafuta. Hii ni baada ya kutajwa kama miongoni mwa wanawake ambao wako unique kwenye jamii 2024. Nimeona katika wanawake ambao wapo kwenye hizo tuzo, atakuja tuambie ni tuzo zipi hasa kwa undani zaidi. Wako wa Tanzania watatu tu akiwemo na yeye pia katika wanawake 100 hapa Tanzania. Aggy, mambo mzima?
Safi tu.
Lakini umependeza.
Mzima kabisa. Asante.
Uko busy sana.
Ni kweli kutokana na harakati zangu lazima niwe busy.
Hangaika sana kukupata.
Yeah, najua mambo mengi.
Wewe ni mtu wa namna gani hasa unapokuwa ukiacha kazi zako ambazo pia umekuwa ukizifanya kwenye jamii hasa au tu hivyo hivyo, wewe ni mtu wa namna gani hasa
Let's say Agnes ni mwigizaji, ni mwanamuziki, ni mwanaharakati. Lakini pia ni mtu ambaye anapenda watu, anapenda kusaidia jamii. Yes. Yeah.
ku manage vitu vyote hivyo kwa mtoto wa kike? Kuna mtu mwingine akiangalia akahisi unaweza vipi hasa? Ni vitu vingi pia ku manage kwa wakati mmoja vyote vikawezekana ni kitu kigumu pia wakati mwingine. Wewe unaweza vipi hasa?
That's why nimesema niko busy. Kwa sababu kumanage vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja ni ngumu. Lakini kwa upande wangu mimi tayari na mtu ambaye ananisaidia kazi nyingine ambazo sio lazima kila sehemu mimi niwepo. Kuna sehemu nyingine kama masuala yangu ya jamii na taasisi ambayo taasisi na watu wengine. Kwa hiyo kuna kazi zingine za taasisi, kuna wengine wanaweza kunisaidia kufanya.
Lakini kuna kazi zangu kama za muziki zipo, na that's why kuna watu wananiambia Aggy umepotea, kwa sababu nimekuwa nikifanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo kila kitu nakipa nafasi ya nakiwekea kwenye ratiba kwamba mwaka huu nitajiengage sana kwenye masuala ya jamii pamoja na muziki. Kwa hiyo masuala mengine kama ya sanaa, ya uigizaji yanakuwa kidogo nimeyaweka pembeni.
Okay. Kwenye kuigiza hapo na hizo kazi zingine za zisiwe na maswali mengi sana. Lakini kwenye mziki wadada wengi sana wamekuwa wakijaribu kuimba lakini ending inakuwa kidogo inashindikana. Kwa mfano Hamisa Mobetto alishia kutoa nyimbo, Jokate amewahi kutoa nyimbo, wasanii wengi wengi tofauti tofauti, na ukija kuwauliza bwana kwenye mziki ulishia wapi, hata Aunty Ezekiel alishia kutoa pia nyimbo. Kwa nini mmekuwa mnajaribu afu wengi kuendeleza tuoni ile kwamba mnaushikilia mziki, una tatizo gani hasa, na kwa kweli ugumu uko wapi hasa?
Unajua, music ni kitu kimoja ambacho kina shida moja sana, shida kubwa sana kwa sisi wanawake. Kwa sababu muziki unahitaji maandalizi mengi. Kuanzia unapoandaa nyimbo, studio, kufuatilia, uje uanze ingize kwenye platform, uje uanze kuifanyia promotion. Yaani ina vitu vipengele vingi sana mpaka nyimbo inapokuwa imetoka. Na sisi wanawake shida yetu ni kwamba tunakutana na changamoto nyingi sana, ambayo hizo changamoto wakati mwingine sisi sio kwamba tunaweza, kila mtu anaweza kuziface. Kuna mwingine akianza tu ile changamoto mara ya kwanza, mara ya pili, anaona huku patanisumbua. Kwa hiyo anajikuta umeacha career ya muziki.
Nasikia pia kuna rushwa ngono sana huko. Ni kweli na wewe umeshakukuta hiyo?
Ipo. Yaani kiuhalisia ipo, na ndio hiyo inasababisha wanawake wengi sana kushindwa kuingia kwenye muziki au kuingia kwamba hawezi kufika mbali, lazima ataishia katikati.
Wewe umesha kuface mara ngapi wewe? Kwa kweli.
Mimi iliniface mara moja, lakini baada ya kuweka management. Kwa hiyo nikaa kila napoenda studio naenda basi na management yangu. Wao wananipangia nenda studio fulani, kazi kitoka hapo wao wataisambaza wenyewe. Kwa hiyo mimi nakuwa tena siko mbele, ila management itakuwa iko mbele. Kwa hiyo that's why hiyo kidogo imenipunguzia ugumu kama huo katika kazi yangu ya muziki.
Okay. Moja ya kitu ambacho nimefurahi pia kuona maendeleo yako ni kutajwa kwenye tuzo za Notable Awards, ndio ambapo mlikuwa wanawake 100. Unaweza ukatuelezea pia hiyo uliweza vipi hasa kubeba hiyo tuzo, na ukiangalia pia wanawake ambao umetajwa 100 mle kuna watu wazito kweli. Spika wa Bunge Tulia Ackson pia na yeye yupo, Aggy Baby pale naliona jina lake kidogo inashtua, nikajiuliza hii ni ilikuwaje hasa
Unajua kwa watu wengi ambao wamemfahamu Aggy Baby katika mitandao, wengi lazima wawe surprised na wengi lazima washtuke, washangae. Lakini let's say kwa viongozi wengi sio kitu kigeni kwao, kwa sababu katika masuala ya harakati mimi sio kwamba ni mgeni, nina miaka 7 katika masuala ya taasisi. Kwa hiyo ni watu ambao nimeshafanya na viongozi wa nchi, wakuu wa wilaya, wabunge, nimeshafanya nao kazi. Kwa hiyo zile kazi zangu ndo zimepelekea mimi leo hii kupewa, kutajwa kwanza kuwa mmoja wa wanawake 100 mashuhuri Afrika. Sio Tanzania, Afrika.
kwenye sekta gani
Katika sekta ya maendeleo ya jamii. Yes.
ambayo Aggy Tanzania inafanya yapi?
Katika Tanzania nimekuwa nikishirikiana na wakuu wa wilaya na wabunge katika kuwafundisha au kuwafungua akili wa vijana au watoto waweze kujua umuhimu labda wa elimu, labda umuhimu wa ndoto zao, wanafikaje katika ndoto zao, maisha halisia ya kijamii, kwamba pale unapokuwa labda chuo unasoma, utegemee nini, utakutana na kitu gani mbeleni na maisha gani uweze kuyaishi au kufikia malengo kwa namna ipi ambao wengine walishafanikiwa. Sasa unaweza kuwaelekeza au kuwafungua kitu ambao vingine hawakuweza kuvijua. Kwa hiyo hizo ndio zimesababisha leo hii mimi nimekuwa mmoja wa wanawake 100 mashuhuri ambao nimeweza kubadilisha maisha ya vijana wengi Tanzania.
Hongera kwa mara nyingine tena. Nataka tugeukie kwenye sanaa. Umekuwa ni miongoni mwa wanawake ambao na mvuto kwenye jamii. Unapokuwa unatokea kwenye event ama kwenye shughuli yote ile, lazima watu watambue bana kuna Aggy Baby pale. Lazima kidogo mic zitakuwa ni nyingi pia kutokana na namna vile ambavyo mwenyewe umekuwa sio mtu wa unapoulizwa kitu na majibu yake basi umekuwa ni mtu wa direct, huwezi kupitisha kona. Nataka nifahamu kwenye hili. Kwa nini hatukuoni ukiweka mahusiano yako wazi na Watu maarufu kutokea hapa Tanzania. Ni kipi ambacho wewe unakiona hakipo ama ni kwa sababu gani hasa?
Unajua mimi naamini kuwa mahusiano ukiweka wazi si mahusiano ya kimapenzi tu kwamba huyu ni mpenzi wangu basi nimweke tu hadharani. Hapana, mimi siamini kwenye hilo. Mimi naamini kwamba yule atakayekuwa mume wangu ndio napaswa kumweka wazi, kwa sababu yule nitapokea kwenye ndoa maana yake ni mtu ambaye mko kwenye familia na mmeshaamua kujicommit kwamba lolote mko pamoja. Kwa hiyo ndio yule mtu ambaye mimi naweza kumweka wazi, lakini sio mpenzi tu, kwa sababu mpenzi leo mpo, kesho mmeachana. Kwa hiyo nitaweka wangapi? Yeah.
Unahisi kwamba image yako ndio unahofia itachafuka, ama wakati mwingine kuna side ambazo pia unaweza kufaidika pia? Kuna watu ambao mahusiano pia nawatoa pia wakati mwingine kwa upande mwingine, hasa kwa nyinyi watu wenye fame pia inawasaidia kwa upande namna moja ama nyingine. Kwako wewe hasa huioni hiyo side pia?
Kwa upande wangu mimi sioni hivyo, kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa jamii, watu wengi wananiangalia. Kwa hiyo pale ninapokuwa leo naweka mahusiano haya, basi baada ya muda nimetoa, nimeweka kesho na mahusiano na mtu mwingine. Kwa upande wangu mimi naona kama itanivunjia heshima kwa wale pia wanaonifuatilia. Wataona ni mtu aina fulani. Na pia hata wale ambao naongea nao katika masuala ya maendeleo, labda masuala fulani, wataona pia kwamba huyu dada hayuko sawa, anatufundisha nini, na wakati huku katika maisha, tuseme maisha yake halisi yako tofauti na kile anachotuelezea. Kwa upande wangu mimi siwezi kufanya hivyo kama sio mume wangu.
Okay. Kuna kipindi uliwahi kuweka wazi kwamba ndoa yako ama mtu akitaka kuoa wewe aandae mahali ya kueleweka kweli yani. Na iliwashtua watu wengi wakaanza kujiuliza Aggy vipi hasa ulifanikisha, na ilikuwa ni kiasi gani hasa kwa mtu unaweza kumkumbusha pia? Je, ashapatikana huyo mtu sasa hivi ama still bado na search?
Nilisemaga mtu atakayeweza kunioa mimi basi atanioa kwa thamani ya BILIONI 1.
Bilioni si nyumba ya mtu hiyo, nyumba ya Mwijaku hiyo, imepelea tu point 3 hiyo.
Yes. Yes, yeah, kwa sababu ya thamani yangu, unajua ya thamani ya mwanamke ndio ambacho mimi nakiangalia zaidi. Kama mtu unaona thamani ya mtu fulani, nataka kuwa na AGGY BABY, ana thamani fulani na watu wapo wanaweza kutoa hizo hela. Unajua kwa mtu anaweza kushtua kwa sababu anaona ni hela nyingi sana, lakini kwa mtu ambaye anataka kitu special kwa mtu fulani, hiyo ni hela ya kawaida sana.
Unahisi una kitu gani tofauti kwako, tofauti na wanawake wengine mpaka udeserve hiyo BILIONI 1?
Thamani yangu ni kubwa. Alafu kitu kinachoitwa ndoa, ndoa ni package. Ndoa si kitu cha kusema naingia kujaribu. Ndoa ni maisha. Unapoingia kwenye ndoa, maana yake kuna maisha fulani katika maisha yako yanabadilika. Unapoingia kwenye ndoa, unatakiwa uwe na familia. Unatakiwa wewe ujue nyumba yako ikoje. Kuna maisha fulani ambayo tofauti na ambayo uliyazoea. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anakubadilishia maisha mengine. Lazima mkopo, mpendane. Yaani kuna package moja ambayo natakiwa ilipe kwa gharama kubwa ili yule mtu akuheshimu. Yeah.
Bado umeshikilia msimamo wako ule ule au tayari ashapatikana mtu?
Bado usomo wangu ni ule ule.
Na search BILIONI 1 wa Tanzania hawa?
Yes. Yeah. Exactly. Yeah.
Ndio naamini atapatikana.
Naamini.
Wanakuja kuja labda ile wanasema bwana wanaishia kwenye 500 au still bado kabisa bado.
No, wapo wanaishia mpaka kwenye milioni 700, lakini still bado hajafika.
Unapangua.
Yeah.
Tafuteni. Harmonize miongoni mwa wasanii ambao wanapenda sana wanawake design kama wewe, shape kidogo, mwili kidogo, nyama nyingi, na naamini kwenye pesa pia anaweza akaweka. Pengine Harmonize leo akiamua bwana, hebu ni deal na bebe yake kibunda cha kueleweka pia, unaiona nafasi yako kwa Harmonize tukaiona cup inakuja?
Hapana.
Kwa nini
Sio type yangu.
Harmonize?
No.
Kivipi
Sio mwanaume mwenye sifa zangu, hapana. Yeah.
Harmonize yeye kwa nini ana kipi ambacho kinapungua kwa mwanaume wewe unamuishi?
Sipendi mwanaume ambaye anavuta sigara, anafanya nini. Kwa hiyo sio type yangu. Yeah.
Si unaona bata lake lakini
No, mi siangalii bata, naangalia mahusiano. Yeah.
za kuofa gari za kutosha. Kwani utaratibu wake huo?
Gari sio tatizo. Tatizo kama niingia kwenye mahusiano, kuna maisha nje ya gari. Kwa hiyo
Bata lote ile la Harmonize akutungie na nyimbo kabisa hivi kama ilivyo, kama unavyomjua kianza kuwinda kweli, utachomoa hapo kweli?
siwezi.
Kweli.
Unahisi wanawake wote nao ni cheap kama sasa hivi yuko na nani, mrembo ambaye yuko naye sasa hivi, nitakumbuka jina baadaye. Unahisi wako cheap?
Sijui wao wameona vigezo gani kwake, lakini kwa upande wangu mimi hapana. Lakini kwa wao mimi siwezi kujua wameangalia kitu gani. Yeah.
Unahisi wewe na Posh hapa tukiweka katikati hapa, unahisi huu tunamwona hapa kwamba kula zitakuwa ni nyingi sana.
Posh Queen ni mtu wa kawaida sana kwangu, so hawezi kunishtua.
Sure.
No.
Tikisi.
Hata kidogo.
Shepu lile.
La Kituruki.
Lakini
Yeah, kwa alinishtui.
kafanya surgery.
Hata Malaika nayo, kwa hiyo mimi anishtui. Yeah, no.
Kidogo kwa Malaika pale ndio kuna maswali mengi, lakini kwa Posh kama kidogo watu wanasema kama kakuwa nalo hivi.
Hapana. Yeye mwenyewe alishakiri. Alishaweka wazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kila mtu anakijua. Yeah.
Kushtui.
Anishtui.
Kwenye ndoa pia hapo umekuja kwa Malaika, kuna maswali pia ambayo nataka nikuulize pia. Mwanamke akienda kufanya surgery kama ilivyokuwa yeye Malaika, kwa sababu yeye mwenyewe pia aliweka wazi kwenye hili na niliona pia mpaka alikuja akashindana kwenye ndoa yake na Ricardo Momo, ambao mambo yako wazi pia. Mwanamke anapoenda kufanya surgery kuna kitu anakuwa unamuona kama kuna kitu kinapungua, ama unahisi ni namna gani, kwa sababu gani wanawake wanafanya sana hizi surgery?
Hawajiamini, hawajikubali, wamejidharau.
Sure.
Yeah.
Madhara.
Yeah, wamejidharau kwa sababu kama unaenda kufanya surgery unatoa pesa yako kwenda kutengeneza mwili, maana yake mwili wako mwenyewe umeudharau. Yaani hauoni kama una thamani, hauoni kama ni mzuri, unavutia. Yaani wewe mwenyewe hujivutii. That's why unaenda kutengeneza mwili. Yeah.
Mtu anaongeza urembo lakini
Yeah, surgery ni urembo. Lakini kwa nini uwe urembo wa kuongeza kitu usicho nacho? Urembo maana yake rekebisha kitu, kama ni kitu chako labda kimepungua au kuna kitu ambacho labda kilikuwepo kikaharibika, ndio unapaswa kutengeneza.
akosa shape sasa, ameona bora nikaongezee shape kwanza.
Kwa nini uongeze shape?
Sehemu ya urembo.
Kwa hiyo unamkosoa Mungu.
Si ndio mwanamke?
Kwa hiyo unamkosoa Mungu. Mungu alivyokuumba hivyo, alikuwa na maana kukuumba hivyo.
Anataka avutie.
Hiyo ni hiyo anajiona yeye. Inawezekana kuna mtu Mwenyezi Mungu amemwekea the way alivyo, kuna maisha amewekewa jinsi alivyo.
Sure.
Anapoenda kuongeza maisha ambayo sio ya kwake au anapoenda kuongeza shape ambayo sio ya kwake, maana yake ana kitu anachokitafuta ambacho yeye hana. Yes.
Unataka uniambie kabisa kuwa na ushikaji na watu wa namna hiyo.
Hapana, siwezi. Siwezi kuwa na urafiki na mtu kwanza yeye mwenyewe asiyejiona thamani yake. Yeah.
Watu kama kina Malaika kae pembeni kabisa.
Kabisa.
Hautaki mazoea nao.
No, siwezi.
Kwa nini watu kama kina Kajala hawajafanya surgery lakini still bado pia una kauli zako sio nzuri kwao?
Mimi sijawahi kuongea chochote kibaya kwa Kajala. Sijawahi. Kwa sababu Kajala nilimshauri tu, lakini sijawahi kumtukana wala kuongea kitu chochote kibaya kwake. Yeah.
Unaiona ndoa kati ya Harmonize na Posh Queen?
Hapana.
Kwa nini?
Hawaendani. No.
Kivipi hawaendani?
Sijui, sioni kama wanaendana, so.
Hawaendani kabisa.
No.
Big no.
No.
Nani Diamond na Zuchu? Unaiona ndoa?
Maybe.
Maybe.
Yeah.
Kipi hapo umeona kuna utofauti?
Kwa sababu watu ambao wanapendana watakuwa hawaweki maisha yao 90% mitandaoni. Wana maisha yao mengine ambao wako nayo. Ukiona mtu ana engage maisha yake 90% mitandaoni, maana yake pale hakuna ndoa, kuna kitu nyuma yao.
Unahisi Diamond kapenda nini pale kwa Zuchu pale?
Siwezi kujua.
Kama mwanamke tu, kama mwanamke, unajua nyewe wanawake mnajuana bwana, yule bwana itakuwa kashikwa pale yule. Kwa sababu Zuchu bwana naye miongoni mwa wasanii ambao wanatupiwa sana maneno bwana kwa muonekano wake, lakini still Diamond pale kadato mwambie kitu. Kashikwa wapi pale Diamond?
Unajua mapenzi sio shape, sio uzuri, sio appearance, sio mavazi. Mapenzi ni treatment, hisia. Kwa hiyo unaweza kawa watu wanamuona Zuchu hana muonekano wa kuendana na Diamond, lakini inawezekana Zuchu akawa anaweza muhandle Diamond vizuri kuliko hata yule ambaye ana appearance, ana shape, ana nini. Kwa hiyo mimi naona kama wataoana.
Unaona?
Yeah.
Unaweza kukubali kuolewa mwanamke wa pili?
Hapana.
Hapana.
Haiwezekani.
Huwezi kabisa.
Haiwezekani.
Unapata mwanaume na pesa zake.
Yaani hata akinionga majumba, hata akinipa hiyo BILIONI 1 naotaka, siwezi kuwa mke wa pili. Haiwezekani.
Kwa nini upendi kuwa mwanamke wa pili?
Ukiwa mke wa pili maana yake basi huyo mwanaume amekudharau. Kwa nini akuweke wa pili? Kwa nini yule muoa wa kwanza, kwa nini awe wa kwanza wewe wa pili? Maana yake huna thamani kubwa. Yeah.
Wewe kwa upande wako wewe, unachukua muda gani hasa kuanzisha mahusiano mengine ukiachana na mtu? Unachukua muda gani hasa?
Sijajua kwa sababu sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Hujawahi?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Tokea uzaliwe?
Sijawahi kabisa kuwa kwenye mahusiano.
Kweli?
Yeah.
Maana wewe ni fresh kabisa.
Sijui, lakini sijawahi kuwa kwenye mahusiano.
Ushakuwa kwenye nini?
Sijawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kabisa.
Umjui mwanaume.
No.
Umliu.
Yes.
Sasa ndio maana unataja bilioni, eh? Ndio miongoni mwa sifa ambazo pia unaziangalia.
Yeah, thamani yangu. Yeah.
Ina maana atakuja na bilioni pia akutane na mwanamke ambaye bado kabisa. Ningekuwa wale wanaita kigori si ni nini sijui wanawaita wenye majina yao kwa Kiswahili.
Maybe.
Maybe.
Yeah.
Oh. Umeweza vipi hasa kuvumilia mpaka umri huu? Naamini pia vishawishi ni vingi pia.
Uamuzi. Yeah. Na pia kujiona wewe heshima yako. Mimi najiheshimu sana, najijua thamani yangu, ndio maana mpaka leo hii naweza kuhandle kwa hivi nilivyo. Yes.
Kwa sasa hivi kwa wasanii wetu wa Tanzania, yupi walau ukimwangalia kabisa huyu kidogo naweza nikaanzisha naye mahusiano walau kwa mbali?
Hapa Tanzania hakuna.
Tanzania. Hakuna. Nobody.
Nobody.
So unataka type gani sasa? Hebu tajia sifa za mwanaume unayemtaka wewe. Sifa zile sifa, awe hivi awe hivi.
Awe anajua kudekeza mwanamke.
Kudekeza.
Yeah. Awe anajua thamani ya mwanamke. Awe anajua jinsi ya kumfanya mwanamke awe na furaha wakati wote. Yeah.
Pesa hata asipokuwa nayo.
Pesa sio muhimu sana. Yeah.
Awe mrefu awe mfupi.
Of course awe mrefu kunizidi mimi. Yeah.
Nasema mwanaume labda yuko mbinguni.
Awe angalau kunizidi mimi na awe na umri ambao umenizidi mimi.
Alafu pia akupende.
Of course.
Vigezo vyote hivyo huku nje aone wengine sasa.
Huo ni mimi sasa. Mimi siongelee wengine. Mimi jiangalia mimi mwenyewe.
Huo ni wewe.
Huo ni mimi mwenyewe.
Na unawishi utampata pia.
Wapo?
Wapo pia.
Yes.
Okay.
Yeah.
Sawa. Feitoto sana kutokea hapa Tanzania. Na kuna kipindi pia ulishie kutoa ahadi yako kabisa ukasema kwamba unataka umzalie pia mtoto. Na kwa namna ulivyonielekeza hapa ina maana pia hukutimiza pia. Sasa hivi analibeba mpaka taifa pia. Sasa hivi juzi katoka kufunga goli ambalo ndio hivyo mpaka tukashinda mchezo wenyewe pia. Nao sasa hivi kipi ambacho unamwambia Feitoto au unaweza kumuofa kwa sasa hivi?
Siwezi kumofa kitu Feitoto sababu ofa yangu ilisha expire. Yeah, isha expire, lakini mimi ni fan wake mkubwa na napenda anavyocheza vizuri, anavyotuwakilisha na hivyo tu.
Lakini sasa hivi nimeona wadada wengi wana date na mastaa pia wa kucheza mpira pia. Nadhani ni miongoni mwa watu ambao ulianza kuweka hisia zako kwa wachezaji. Inawezekana ni mdada wa kwanza kwanza kabisa yani. Imekuja pia tukamsikia Karen Simba pia akiwa na date na mchezaji Pacome, kulikuwa na fununu zinakuja. Ikaja pia Hamisa hivyo na Aziz Ki pia. Kwa wewe sasa hivi, tuanze kwanza kwenye hili, unadhani ni kipi wachezaji wanacho tofauti na mastaa wengine pia wa careers tofauti?
Unajua kwa sasa hivi mpira ndio umekuwa kidogo ni kitu ambacho ni kikubwa. Tofauti na zamani ilikuwa music. Kwa music side ilikuwa ni ndo kitu kikubwa, watu wakisikia wanafurahi yani, lakini these days watu ni fans sana wa michezo. Kwa hiyo nafikiri ndo kidogo imewapa hadhi wachezaji mpira, lakini kwa upande wangu mimi sikuangalia hicho. Mimi niliangalia kipindi ambacho Feitoto ameanza kipaji chake, nikasema nitoe ofa yangu katika mechi hiyo. Lakini iliisha, ile ofa ika expire. Kwa hiyo mimi na Feitoto tumebaki marafiki. Yeah.
Hivi kati ya Pacome na Aziz Ki wakija hapa kukupa ofa, yupi unaweza ukamkubalia?
Pacome na Aziz Ki. Hamna.
Wanakuangalia.
Hakuna.
Chagua tu mmoja, sio wanakuangalia. Chagua tu mmoja.
No. Hakuna.
Big no.
No.
Kwa sababu ya Hamisa Mobetto.
Hapana. No, hapana, sio sababu ya Hamisa. Sijaona kati ya.
Unaona Hamisa ana mapenzi ya dhati pale.
Ni siwezi kujua kwa kweli.
Au kipi unachokihofia hapa? Unahisi utaharibu kapo ya watu?
Si mimi hata sijui kama ni couple. Of course ndio nasikia kwako.
Yeah.
Yeah.
Sure.
Yeah.
Mbona mpaka wanaelekea kufungua si maduka wapi kwenye tuzo tunaona wako pamoja.
Kwa kweli mimi naona tu, lakini sijui kama ni couple.
Sure.
Yeah.
Huoni kabisa hilo.
No, mimi sijaliona.
Okay.
Yeah.
Mimi nataka tumalize kwa mtindo huu hapa. Nataka nipate point 3 kutoka kwako. Unamshauri nini hasa mwanamke ambaye hajaingia kwenye mahusiano? Anatafuta mwanaume ambaye anaweza akajenga naye future kwenye maisha yake.
Kitu ambacho mimi namshauri cha kwanza, asikurupuke kuingia kwenye mahusiano. Atafute yule mtu ambaye anaona wanaweza kufanya maisha, wanaweza kupendana, wanaweza kuwa na hisia pamoja. Kwa sababu ukiangalia saizi matukio mengi mengi ya watu kuuana, lakini ukiangalia source ni mapenzi, mahusiano. Kwa hiyo ni kitu ambacho saizi kinaharibu sana vijana wengi, miemko inapelekea mpaka mtu anamuua mwenzake kwa ajili tu ya wivu wa kimapenzi, ya mwingine anamuhisi vibaya. Kwa hiyo ni vitu vya kuviangalia sana kabla hujaingia kwenye mahusiano.
Okay.
Yeah.
Kati ya Diamond na Harmonize, yupi unaweza kukaa na ushikaji naye? Karibu.
Diamond.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini Diamond?
Kwa sababu mimi ni mwanamuziki na Diamond ni mwanamuziki ambaye anaiwakilisha vyema sana Tanzania. Kwa hiyo nikisema mtu ambaye naweza kuwa naye karibu ni Diamond, ili niweze kujifunza masuala yangu ya kimuziki, masoko ya nje ya nchi na kujua yeye alipita wapi mpaka amefika hapo alipo.
Okay.
Yes.
Kati ya Jokate na Hamisa Mobetto, nani unamtazama sasa hivi kama kioo kwako kwamba natamani niwe kama yule pale?
Jokate.
Kwa nini Jokate?
Kwa sababu yeye yuko katika sehemu ambayo mimi pia nafanya. Yeye anafanya kazi za jamii na mimi pia nafanya kazi za jamii. Kwa hiyo ninapokuwa namwangalia mtu basi labda Jokate ndio ambaye tunaweza tukarelate katika kitu kimoja tunachokifanya. Yes.
Mwanaume lako kukutongoza, cha kwanza ili umfahamu huyu mtu ataka nichezee, saini ya kwanza unaga unaiona kwake ni ipi?
Kukupa hela nyingi. Yes. Mwanaume ambaye ana seni ya kukuchezea, cha kwanza atakuja na pesa. Hicho kitakuwa kigezo kwake. Kwamba anaamini atakupa pesa nyingi, basi wewe utakuwa mrahisi kwake. Na ataweza kufanya anachokitaka basi na kuendelea na maisha yake. Lakini mwanaume ambaye naamini mwenye mapenzi ya dhati ataanza kwanza kutaka kujua unapenda nini, wewe ni mtu wa namna gani, kitu gani kinakupa furaha, ndipo vingine vinafuata. Yes.
Okay, sawa, tumezungumza mengi pia. Nataka umalizie ya kwako sasa. Yapi unataka kuambia watu ambao wanakutazama sasa hivi pia wafahamu pia?
Kwa watu ambao wanamfahamu Aggy Baby, kwanza kabisa waendelee kufuatilia kazi zangu kwenye mitandao yangu, kwenye social media zangu, na pia soon naachia nyimbo yangu mpya inaitwa Nimekoma. Kwa hiyo wasiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Aggy Baby, na waendelee kufuatilia kazi zangu, na mimi ndipo nafanya kazi za jamii kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna chochote katika jamii ambacho wanapenda kumshirikisha Aggy Baby ili tuweze kushirikiana, basi wasiache kuni DM au kunitafuta katika social media zangu.
Nilimsikia mdada mmoja hivi alizungumza kwamba yeye ili ampate mwanaume sahihi yuko tayari alale hata na wanaume hata 100, 1000 na ili mradi aje ampate mtu sahihi. Kwa hiyo unaweza kufanya hiyo kitu ili kumpata mtu sahihi.
Huo ninasema, ninaweza kusema mimi ni ufinyu wa akili. Ufinyu wa akili kwa sababu kupitia kulala na wanaume huwezi kupata wanaume sahihi. Kulala na mwanaume ni kitu kingine, na wewe kutafuta mwanaume wa sahihi wa maisha yako ni kitu kingine. Mwanaume sahihi wa maisha yako huwezi kumpata kwa kulala na wanaume. Haiwezekani. Yes.
Hiyo tunaita ni nini?
Hiyo ni tabia chafu ambayo anayo, lakini haiwezi kutokea kwa hicho alichokisema yeye, no.
Okay. Aggy, mimi nashukuru sana kwa wakati wako.
Asante sana.
Umetupa kile ambacho tunakitaka.
Asante sana.
Bwana, nilikuwa napiga story na Aggy Baby, tumezungumza mambo mengi sana and of course umejifunza pia mengi kwa upande wake yeye ambayo ameshare na sisi, ikiwemo kushinda tuzo, namna gani ambavyo pia amekuwa akisaidia jamii pia kwa namna moja ama nyingine pia.
Unaweza pia ukamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii pia ukaweza kumpata, anatumia AGGY BABY Instagram kote. Nadhani ni jina hilo, si ndio?
Hilo hilo kote. Yeah.
Uelekeze.
Yeah, wanaweza kunipata kwenye Instagram yangu natumia AGGY BABY. Mitandao mingine yote Facebook, Twitter, LinkedIn natumia AGGY BABY, na pia kwenye YouTube channel yangu natumia kwa jina la AGGY BABY. Yes.
Asante sana.
Asante.
Asante nyingi sana kwa kweli ambao umetazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Galaxy 96 Victor Madaha, hii ni Bongo TV. Behind the camera alikuwepo Brai. Asante sana.